Mazamwamwa wengi, mazamwamwa, kwa sababu kwa mtu ambaye mnaifahamu wako, unajua mtu unakufa, unaona si kama wengine unaingia kama hao wanaingia sasa na matumbo kama bendi za shule. Kwa hiyo hiko kitu kipo, unaona vizuri eh? Hiki kitu kipo na kinaendelea kuwepo. Kikubwa zaidi tufanye kitu ambacho sisi wenyewe tutalindana na kitu ambacho kitatufaa kesho na kesho kutwa, kwa sababu maisha ni yale yale tu. Unaona vizuri, ukijifanya wewe keki leo, kesho unarudi kwa chini unakuwa sambusa viazi tu kwenye ardhi. Ukijifanyia keki leo nzuri ya chocolate, kesho unakuwa sambusa viazi kwenye ardhi. Kila mtu anakukanyaga huko chini. Unaona vizuri, kila mtu tupatie hayo tunafanya leo hutoyaona tena. Kikubwa zaidi tuweke thamani, ile thamani kwamba mtu fulani naye ni mtu. Tukishaweka thamani maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi naamini ushamba na ubinafsi.
Sawa.
Nilisema mara ya kwanza wasanii wengi wana kitu kutokupendana. Unaona vizuri, wewe ungekuwa birthday hapa, umewalika watu hapa umati ya.
Wote
Unaona, lakini na sasa ungekuja hapa na wanja kama vile mwenye nyumba anafuata kodi tarehe 30. Lakini kwa sababu huu ni msiba, unaona kwamba mtu kija hapa, labda wengine wana miudi ya kuogopa mili, wengine wanaogopa kufa labda, lakini wajui kwamba nao pia watakufa vile. Tumuomba kwa udongo, turudi kwa udongo. Unaona vizuri, lakini kwa sababu hii ni ushamba, ulimbukeni, naona na ubazazi. Kama mtu sio mbazazi hawezi kufanya vitu kama hivyo. Alafu tumemweka sana shetani mbele kuliko Mungu. Kwa sababu unajua kuzika pia ni ibada. Unaona vizuri, na leo unaangalia hii safari yako. Huyu mtoto safari yake ishaisha mwisho yako, wewe yangu umejiandaje? Hata mtazamaji atizama zaidi wa TV kajiandaje? Kwa sababu tukaa chini, jifikirie mwenyewe una impact gani kwenye hii tasnia. Sasa hii yote hii kisoko kwenye afu tasnia wana tabia moja ya kubaguana, yani wameshatengana mafungu kwamba hawa hivi, hawa hivi.
Wanayekumbuka.
Hawa hivi na hawa hivi. Yani wana pia waende sehemu nyingine bila kusema mtu fulani. Aseme mtu anaitwa Kendrick watakuja. Njoo kwenye muziki watakuja. Unaona? Huo sasa unakuwa ushamba umwinyi ambao tushawachaga Bagamoyo siku nyingi gari paka kusubiria uoge. Unaona vizuri eh? Ushamba umwinyi, alafu ya kufa kupo leo kwa mwenzio, kesho kwako, kulia kupokezana kama mbegu za vijiti. Kuna watu wengine wanataka kusujudiwa nao. Au watu wengine wanataka kutafuta attention, msiba ambao unaona huyu mtu mkubwa na impact baada mali au alikuwa na uwezo, mtu ambaye alikuwa anakunywa NS naye ba ndio atakuja kutafuta nini attention. Sio aje kuzika, au kutafuta attention. Kaja hapa mtu anakope hizi, unaona eh? Anakope kama kibanda cha wakala, mtu kaingia hapa anakucha hizi kada haja mfugale. Kwa hiyo inakuwa mtu mwingine unakuwa ushubwada, mimi naona kwangu. Lakini ungekuwa misiba yao unaona wanajazana. Lakini sisi tunakuja tunazika.
Naam, kwenye msiba wa mzee Jengua tumekutana na Dr. Kumbuka, ni mmoja kati ya mwombolezaji ambaye yupo hapa. Dokta, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Kwa kwanza pole na msiba.
Nashukuru msiba wako sote, kwa pole sote pia na kwako pia, kwa sababu pigo lote hata uko hapa kwa sababu pia majonzi. Kwa hiyo yote kwa yote, Allahu yaalam kun fayakun kullu nafsin dhalikatul maut. Tuombe dua.
Na tumempoteza mzee wetu. Kwako Dr. Kumbuka, una yapi ya kuyazungumzia yale ambayo mzee wetu ametuachia?
Mengi ukiangalia kwa Mjengua alikuwa na sekta yake tofauti, yani mtu mhusika ambao ataufaa Jengua hawezi mtu mwingine kuvaa. Ukiachilia mbali kwamba ni mtu ambaye muda mwingi masiala, unajua mzee wa masiala kwa sehemu lazima asimame ongee naye hivi. Mimi nimemjua Jengua muda mrefu sana sana tangu mimi nasoma mdogo, kitu ambacho kijui. Na kuna baadhi ya shooting walishutia mtaani kwetu, nyumbani kwetu kabisa, ndio sababu kumjua. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namjua, mzee hivi na hivi hivi hivi. Kwa hiyo ule uhalisia wake tumepoteza, unaona vile karata yake hakuna tena mtu ambaye ataweza kuicheza. Akikaa kwenye sekta ya uchawi anatisha, akikaa kwenye sekta ya ukali, kumtimua mtu na panga ni ule husika alikuwa anauvaa, ndio maana hata macho yake alikuwa anayatoa. Kwa hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo watu wanavifurahia. So kiukweli pigo kubwa, kwa sababu wasanii wanazidi kuisha. Watu ambao wana vitu vyao, watu ambao wakongwe, ambao mtu atakwambia taja wasanii atakutajia kina Jengua. Unaona vizuri. Kwa hiyo pigo linazidi kuisha na usanii mwaka, mambo pengo kubwa kwa wasanii, pengo kubwa.
Tunaona wasanii ambao wale ambao walikuwa na uzoefu mkubwa sana sasa hivi tunaona ndo hao wanapotea. Tukaanza kwa kina mzee Jengua, wakina mzee Majuto na wengine ambao walitangulia. Sasa tunatazamaje sasa vijana hasa hasa katika kuiga nyinyi ambao mko kwenye tasnia kuiga yale mazuri ambayo yalifanyika na mzee Jengua na wazee wengine ambao walitangulia hapo awali?
Mimi naweza kusema unajua kama nilivyosema, mtu mwingine yani hawezi kuwa wewe, hata kama unakuja sasa utavaa husika, utacheza, utafanya hivi, uta act, lakini huwezi kuwa wewe. Kwa kile ambacho Jengua amekuwa nacho ni amejitengeneza kwa special yeye. Ndio maana nimesema kwamba hakuna mtu aje kuvaa kiatu cha Jengua tena kwa yale ambayo akifanya Jengua. Kwa maana kwamba sisi ambao tupo ndo tunaona hata uigizaji wetu sisi wa kisasa tofauti na wao. Mtu wa zamani alikuwa mpaka karata yote anacheza. Tofauti na sasa hivi mimi uniambie kumbuka kuwa chizi hapa, nitaanza kujitafakari watu watanitazamaje, lakini wenyewe kwa wanajua kwamba husika kuvaa. Kwa hiyo tasnia inakwenda inabadilika. Sawa, inabadilika, lakini vizuri vya kale vinapotea. Vinakuja vipi, lakini vile vinadamshi vinapendeza kwenye jamii. Kwa kikubwa zaidi tu focus, tusonge mbele, tuongeze juhudi katika haya ambayo tunayafanya na imani vitu vitakuwa vizuri na vya kufurahisha.
Moja katika vitu ambavyo vilikuwa vinamweka tofauti sana mzee, kama ulivyozungumziwa, ni kwamba alikuwa anaweza kucheza sekta zile ambazo zilikuwa watu wengi huwa wanaziogopa.
Kama ni ukali ukali, kama ni uchawi uchawi. Sasa hii unatazamaje hasa kwa vijana ambao labda wanatamani kuigiza kama alivyokuwa akifanya mzee wetu, labda pengine hata wewe unaweza labda ukaweza kufanya vitu ambavyo alikuwa akifanya mzee Jengua?
Inategemea na scene ambayo director atakupa, lakini mimi nasema siku zote alianza ameanza, na mkongwe ni mkongwe tu, ndio maana akaitwa mkongwe. Ni sawa sawa kama unavyoona mtoto hawezi kubishana na baba yake, basi ndio huwezi pia wewe ambaye underground sasa unakuja ukaangalia kwa kujifanisha na kina Jengua. Ni watu ambao wamekaa kwenye tasnia kwa muda mrefu, wana mchango mkubwa na watu pia ambao wanaheshimika sana kwenye tasnia na hata kiserikali pia, kwa sababu tunaamini kupitia tasnia yetu tunakutambulisha kufika mbali zaidi. Kwa hiyo sisi tunakuja tuongeze juhudi ili na sisi tuweze kufika angalau na sisi tujitetee kwa kile ambacho tutakiona kiko sawa kwetu.
Brother Kumbuka, unakumbuka kitu cha mwisho ambacho uliwahi kuongea na mzee?
No, nilikutana naye kwa bosi wetu kwa sababu kwa kampuni alikuwa anafanya yeye na mimi bosi wangu ni mmoja. So tukakutana pale Big One, alikuja kwa sababu ya kushutika nihisi ni nyavu ilikuwa. Mimi nimekuja pale kwa sababu kushuti mizani, kwa hiyo tunakutana tuko bosi wetu kodo moja. Sababu ndio production tunatumia moja, Big One Entertainment. So tukakutana pale, nikamchekesha chekesha pale, na yeye ni mtu mmoja akaniambia dai sasa. Nikaga nacheka, wewe maneno unatoa wapi? Naona anamwambia Azizi, hebu siku moja tuletee huku kwenye nyavu ili mimi niwe aje huyu nimuone maneno yake afu nimtolee macho yangu. Mimi kwa sababu namwambia napenda sana unavotoa yale macho. Kwa hiyo hicho ndio kama bahati na la mwisho kwake, kwa sababu kile muda kidogo, almost kama miezi miwili au mmoja nyuma ushapita.
Kuna project zozote ambazo mlikuwa mmeshapanga kufanya?
Ya mwakani. Kilikuwa mwakani kinakuja kitu kwa kizuri, na kwa sababu nilikuwa naingia kwenye Pazia, tamthilia ambayo mwakani inaanza kutoka kupitia DSTV, Maisha Magic Bongo. So naye pia alikuwa mmoja hapo ambaye mle ndani amecheza. Kwa hiyo tuwe vile kambini tutamkumbuka kwa mengi.
Sawa, kumekuwa na tabia za baadhi ya wasanii, mimi nimekuwa shuhuda mara kadhaa kwenye msiba wa Azi Pompa Pompa, na wasanii walijitokeza wachache sana.
Umeanza.
Baadhi ya wasanii pia wao wakawa wanaongea wao kwa kwamba wasanii hawapendi kutokea kwenye misiba wenzao, ubizi na nini na nini. Kwako wewe, na kwa nini wasanii wamekuwa wakikumbukana sehemu za bata tu na sio sehemu za matatizo?
Ushamba na ubinafsi. Nilisema mara ya kwanza wasanii wengi wana kitu kupendana. Unaona vizuri? Wewe ungekuwa birthday hapa, umewalika watu hapa umati ya, unaona, lakini na sisi ungekuja hapa na wanja kama vile mwenye nyumba anafuata kodi tarehe 30.
Wote
Lakini kwa sababu huu ni msiba, unaona kwamba mtu kija hapa, labda wengine wana miudi ya kuogopa mili, wengine wanaogopa kufa labda, lakini wajui kwamba nao pia watakufa vile. Tumuomba kwa udongo, turudi kwa udongo. Unaona vizuri, lakini kwa sababu hii ni ushamba, ulimbukeni, naona na ubazazi. Kama mtu sio mbazazi hawezi kufanya vitu kama hivyo. Alafu tumemweka sana shetani mbele kuliko Mungu. Kwa sababu unajua kuzika pia ni ibada. Unaona vizuri? Na leo unaangalia hii safari yako. Huyu mtoto safari yake ishaisha mwisho yako, wewe yangu umejiandaje? Hata mtazamaji atizama zaidi wa TV kajiandaje? Kwa sababu tukaa chini jifikirie mwenyewe una impact gani kwenye hii tasnia. Sasa hii yote hii kusoko kunya afu tasnia wana tabia moja ya kubaguana, yani wameshatengana mafungu kwamba hawa hivi, hawa hivi.
Wanayekumbuka
Hawa hivi na hawa hivi. Yani wana pia waende sehemu nyingine bila kusema mtu fulani. Aseme mtu anaitwa Kendrick watakuja. Njoo kuzika watakuja. Unaona? Huo sasa unakuwa ushamba umwinyi ambao tushawachaga Bagamoyo siku nyingi gari paka kusubiria uoge. Unaona vizuri eh? Ushamba umwinyi, alafu ya kufa kupo leo kwa mwenzio kesho kwako, kulia kupokezana kama mbeu za vijiti. Kuna watu wengine wanataka kusujudiwa nao. Au watu wengine wanataka kutafuta attention, msiba ambao unaona huyu mtu mkubwa na impact baada mali au alikuwa na uwezo, mtu ambaye alikuwa anakunywa Hennessy naye ba ndio atakuja kutafuta nini attention. Sio aje kuzika au kutafuta attention. Kaja hapa mtu anakope hizi, unaona eh? Anakope kama kibanda cha wakala, mtu kaingia hapa anakucha hizi kada haja mfugale. Kwa hiyo inakuwa mtu mwingine unakuwa ushubwada, mimi naona kwangu. Lakini ungekuwa misiba yao unaona unajazana. Lakini sisi tunakuja tunazika.
bana, mimi nataka utoe kama fundisho na neno la mwisho kwa watu wenye tabia kama hizi, sisi tunawaambia nini wasanii haswa?
Mazamwamwa. Wengi mazamwamwa. Kwa sababu kwa mtu ambaye mnaifahamu wako unajua mtu unakufa. Unaona si kama wengine wanaingia kama hao wanaingia sasa na matumbo kama bendi za shule. Kwa hiyo hiko kitu kipo. Unaona vizuri eh? Hiki kitu kipo na kinaendelea kuwepo. Kikubwa zaidi tufanye kitu ambacho sisi wenyewe tutalindana na kitu ambacho kitatufaa kesho na kesho kutwa. Kwa sababu maisha ni yale yale tu. Unaona vizuri, ukijifanya wewe keki leo, kesho unarudi kwa chini unakuwa sababu za viazi tu kwenye ardhi. Ukijifanyia keki leo nzuri ya chocolate, kesho unakuwa sambusa viazi kwenye ardhi. Kila mtu anakukanyaga huko chini. Unaona vizuri, kila mtu atupatie hayo tunafanya leo hutoyaona tena. Kikubwa zaidi tuweke thamani, ile thamani kwamba mtu fulani naye ni mtu. Tukishaweka thamani maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi naamini
Sawa, kitu cha mwisho Dr. Kumbuka, nisikuchoshe. Mzee Kumbuka eti mzee Kumbuka, mzee Jengua tutamkumbuka vipi?
kwa mengi sana kwamba vile ambavyo vifanya na watu vile ambavyo vingine pia mtu mwingine hawezi kuvifanya. Ameacha kitu ambacho hakiwezi kurithiwa na mtu, mimi naamini. Kila mtu ana ladha yake. Ladha yangu mimi kumbuka tofauti na ladha ya Jengua, ladha ya mtu mwingine kwenye uigizaji, kwenye sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa zaidi.
Karakta ipi utaimisi?
Bwana mimi napendaga sana akiwaga mchawi.
Akawa mchawi. Kuna kama uliona Instagram kuna video kinatembea, ana misukule miwili hivi anatembea nayo huku na huku. Anaona vizuri. Afu yule msukule anamwambia mwenzie, anamwambia mshikaji kwamba wewe mwenzio jana kwenye game, kwenye nini, kwenye bao kanitukana. Sasa leo asubuhi shingo iko hivi. Yule ndo mkome tabia kutukana watu wakubwa. Alafu pembeni misukule inamkanyaga yule mshikaji. Yaani ukiangalia kitu unacheka sana. Alafu yule mshikaji haoni kama misukule inamkanyaga, lakini yeye mwenyewe misukule yake miwili anayo, anaiona inamkanyaga. Anaisema ile misukule, je, tulieni. Kwa kile kitu kiangalia unasema da, mshikaji mzee alikuwa na kitu cha tofauti.
Pole sana.
Shukrani sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.